Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli zetu pendwa zinazotoa elimu ya kijamii ya kiimani kwa wanadamu wote, wake kwa waume na dini zote. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa afya njema, kunijalia kusimama hapa ili niseme na waumini wa Kiislamu na hata wasiokuwa waumini. Kusudio kubwa ni kutoa takwimu, na nataka nitoe takwimu, sipigi ramli wala mimi sitoi utabiri, natoa kitu kwa uhalisia, kwa utafiti nilioufanya katika mikoa mitano au mpaka sita. Ndugu zanguni, nataka nitoe takwimu niliyoifanya na sayansi yangu ya takwimu niliyoifanya ndani ya mikoa mitano au sita. Mkoa wa kwanza ni mkoa wa Mwanza, mkoa wa pili ni mkoa wa Arusha, mkoa wa tatu ni Kilimanjaro, Mbeya, Dar es Salaam na mkoa wa Songea, Ruvuma. Nimefanya utafiti wa kina tukiwa kama binadamu wenye akili timamu. Katika utafiti tuliofanya, utafiti wa kisiasa, tumekuta ndani ya mikoa hii Samia Suluhu Hassan anaongoza kwa kula na kwa kupendwa na kwa kukubalika na watu wa rika zote, na hasa hususani vijana. Asilimia kubwa vijana ambao ndio wapiga kula kwa wingi tumekuta ndio na wakina mama. Wakina mama ni 100% wanamkubali Samia, na vijana 80% wanamkubali Rais Samia na chama chake, na watu wazima ni 75% wanamkubali Samia na serikali yake na chama chake. Takwimu tumeifanya, kwanza tumepita kila kijiwe cha kahawa, tukapita kwenye mikusanyiko ya watu kama masokoni, tukapita kwenye magenge madogo madogo na makubwa, tukapita stendi ya mabasi na kwenye mahospitali, tukapita kwenye mashule na vyuoni. Tukakuta kwamba utafiti tuliofanya tukihoji watu 10 kuhusu utendaji wa Samia na serikali yake na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, tunakuta watu 8 wanamkubali Samia au watu 9. Mtu mmoja ndo anasema mimi simkubali. Kwa hiyo tumekuta mama anaongoza. Na kama Mungu atamjalia atachukua fomu kwa ridhaa ya chama chake. Kama atahitaji atachukua fomu kwa ridhaa ya chama chake na serikali yake. Wallahi, kwa utafiti niliofanya, kama mtapinga mtakuja kukubali na mtakuja kunieleza. Samia Suluhu Hassan ndio rais atakayekuwa ni rais wa kwanza mwanamke kwa Afrika na duniani kwa kushinda kwa 95%. Tena ushindi wa kishindo usiokuwa na mapigano ya aina yoyote. Hapatopigwa bomu la machozi wala bomu la maji wala bomu sijui la nini, na askari wote watakuwa katika hali ya usalama na amani, ila kazi yao itakuwa ni kuelekeza watu wakafanye kazi kama inavyotakikana. Kwa hiyo nimependa niyaseme haya ndugu zangu wa Tanzania wenzangu kwamba Rais Samia ni kiongozi anayekubalika na serikali yake na chama chake. Sababu za kukubali, Watanzania wengi kila tunayemhoji ametoa tamko. Anasema jambo la kwanza, Rais Samia toka ameingia nchi imepata demokrasia ya kweli. Nimekutana hata na wafuasi wa Chadema, wafuasi wa Kafu, wafuasi wa ACT, nimekutana nao wote. Nikawauliza vipi kuhusu kuchagua vyama vyenu? Wao wakasema hatuhitaji chama, Watanzania tunahitaji maendeleo. Na maendeleo yote walikuwa wakiwapigia kelele wapinzani, Mungu amejalia mama na chama chake na serikali yake wanayasimamia vizuri sana. Wakasema jambo la kwanza, mama ametupa uhuru wa kusema. Tunayasema haya kwa sababu Rais Ametoa uhuru, wanasema hivyo Watanzania. Kwa hiyo ni lazima wamshukuru. Jambo la pili wakasema tunamshukuru mama kwa kutoa demokrasia ya kweli kwenye vyama vya siasa vyote. Jambo la tatu wanasema wanamshukuru mama kwa sababu ni msikivu. Wapinzani wamezungumzia kuhusu swala la katiba, mama amekubali watu watoe maoni. Lakini kauliza kuhusu katiba mnasemaje? Wengi wakasema katiba hata ingekuwa nzuri kama msahafu au kama Biblia. Hakuna kitabu kizuri kama Qur'ani na kitabu cha Biblia, lakini watu kila siku wanavikengeuka. Itakuwa kuja kuwa katiba? Sio mimi na wanukuu wao, nafikisha kwenu wa Tanzania, sababu wasingekuja wa Tanzania wote kukaa kwenye YouTube, haiwezekani. Najua wengine mtachukia, mnanichukia, mtampendi haya maneno, lakini mimi nazungumza na ripoti kama walivyonipa wenyewe Watanzania. Na Watanzania wengi wanasema nchi imetulia, watu wanakwenda wanakotaka, miundombinu inajengwa, madaraja yanajengwa, flyovers zinajengwa. Nikauliza kuhusu reli, reli inajengwa ya mwendo kasi. Kwa kweli wameeleza miradi yote, Watanzania wanasema inajengwa. Kwa hiyo wao wanasema hakuna sababu ya kumkataa Rais Samia na serikali yake na chama chake, ila ni kumsapoti kwa vyovyote vile na kumuunga mkono. Ni lazima msapoti. Na jambo lingine, Watanzania wote wanasema watamuonesha mama shukrani zao kwa uchaguzi huu mdogo, serikali za mitaa, kwamba wako pamoja na mama, namna gani watakavyompa ushindi kwa wenye viti wake watakaoteuliwa na chama chake kusimamia mitaa, wenye viti wa mitaa na kitongoji. Watanzania ndivyo nilivyowahoji, wanatoa matamko ya namna hiyo. Mimi peke yangu kwa tamko langu, shukrani zangu zimwendee Rais Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania, na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, mkuu wa majeshi, mkuu wa idara ya usalama wa taifa, Inspector General wa polisi, Kamishna Jenerali wa uhamiaji na wafaya. Tunakushukuruni sana. Sisi kama viongozi wa dini tunakuombeeni dua usiku na mchana kwa kazi mnayoifanya. Amani ipo na sisi tunakuahidini tuendelea kukuombeeni na kuwa nyuma ya rais wetu na kuwa watulivu na kuendeleza kupromoti amani na kuwataka Watanzania wote waisapoti serikali yao. Sisemi hivi mimi kama msemaji wa chama au wa serikali, mimi ni mtu wa dini, lakini amani hii inapatikana na uhuru wa kusema kwa sababu nchi yangu ina amani, ina viongozi wenye maarifa na wenye akili na viongozi wanaoheshimu uhuru wa mtu na utu wa mtu. Kwa lazima tuwasapoti viongozi wetu wanapofanya mambo mema, lazima tuwasapoti. Wanapokosea tuombe kwa Mungu ili Mungu awarekebishe. Lakini kiukweli nchi yetu imetulia. Kuhusu mfumuko wa bei wa mafuta, hili nitaka nilisahau. Ndugu zangu, nimewahoji wengi sana, wengine walikuwa wajui, lakini wengine wamenijulisha. Wakaniambia, Bwana Mwaipopo, haya mafuta sio Tanzania tu. Tena Tanzania ndio mafuta yako chini kabisa. Nendeni Kenya mkaulize wa Kenya. Mafuta lita moja ni karibuni shilingi 3500 ya Tanzania. Sisemi Tanzania ya pande, hapana. Sina maana hiyo. Kilo moja ya sembe Kenya ni shilingi 200 mpaka 180. 200 ya Kenya ni shilingi 3000 ya Tanzania. Kwa hiyo Kenya kuna ugumu kuliko Tanzania. Hata vinywaji vya ulevi kwa wale mnaokunywa mkojo wa Firauni, hata chakula kwa anasa ya chakula, Tanzania bado tuko chini sana. Tunaishukuru serikali yetu kwa kutufanyia hayo. Kuna vitu unaweza ukailaumu serikali na kuna vitu ambavyo huwezi ukailaumu serikali. Huu ni ukweli.
Sasa nilikuwa na jamaa zangu katika ziara, hebu waje na wao watoe tamko. Bwana Lugha, njoo utoe sasa tamko lako na ndugu yangu. Njooni bana, si mlisema mtakuja kushukuru kuhusu njooni, si mlisema mtakuja kushukuru kuhusu Samia Suluhu anavyokubalika na Watanzania mikoa mitano tuliyotembea. Njooni mthibitishe. Njoo shehe uthibitishe. Usioni aibu. Njoo usimame tu shehe, au haina haja ya kukaa. Njoo uthibitishe bwana. Tulikuwa na huyu bwana mikoani, Rais Samia namna gani anavyokubalika na Watanzania walivyomkubali.
Ndio.
Hebu sema kidogo ukweli wako. Anakubalika, kubaliki?
Mama anakubalika 100% na Watanzania wote.
Haya, mnamsikia huyu bwana? Huyu bwana tulikuwa naye mikoani, yeye sio mhubiri. Tulikuwa naye, yeye huyu bwana ni dereva, tumekwenda naye Ethiopia, tumekwenda naye Nairobi, maeneo mengi tumetembea naye, ndio anatuendesha kwenye gari zetu za mizunguko ya shughuli zetu. Huyu bwana anasema kwamba mama anakubalika 100%. Tena mimi nimepunguza 90%, huyu bwana ndio kamaliza sana anasema 100. Ehe, mama wanasemaje wa Tanzania?
Kuhusu mama, hakuna anayemzungumzia mabaya mama. Watu wote wanamzungumzia vizuri, na kilichowafurahisha watu zaidi kwenye swala hili la umeme ambalo ameligusia juzi. Ile amewafurahisha Watanzania kufanya mabadiliko yale pale.
Unaona bwana, kuna mambo nilikuwa nimeyasahau ndugu yangu kanikumbusha. Kwa hiyo unawaambiaje watu wanaompinga mama?
Wanaompinga mama ni kama alivyozungumza, kuna kisa kimoja nilimuona shehe mmoja kwenye YouTube anasema wanaompinga mama akili zao zinakuwa haziko vizuri kidogo.
Ndio. Okay. Kwa hiyo watu wote wenye maarifa ya kufikiri lazima msapoti mama.
Wote lazima wamsapoti mama na wakubaliane na mwenendo anaoenda nao mama.
Ah, basi kazi imekwisha. Ndugu yangu, hebu njoo na useme ule kweli. Wewe tulikuwa nawe mpaka kule vijijini Tabora, kijijini kabisa.
Ni kweli.
Mama watu wamemzungumziaje ndugu yangu?
Ni kweli kabisa. Mimi bwana sina cha kusema. Napenda kumalizia kwa kusema kwamba mama ni rais mmoja mzuri sana, tumepata rais mzuri sana. Huko mkoani watu wako wanamzungumzia mazuri, hakuna mtu anamzungumzia vibaya kabisa. Yaani hakuna. Yaani mama kila mtu anamsifia. Mama ni rais mzuri sana na tumeshukuru sana kupata rais kama mama Samia Suluhu Hassan.
Haya, kiko wapi sasa? Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, tuache maneno ya kudanganya danganya watu mchochoroni kwamba Samia hivi. Samia hapana, mama, watu wanakusapoti. Wallahi bilahi. Na kwa kumaliza ni kwamba tunaandaa ziara tutakayoanzia mkoa wa Mwanza. Tunaanzia ziara mkoa wa Mwanza, Mungu akijalia tutakuwa na ziara ya mikoa kwanza mitano. Tutakuwa Mwanza, tutakuwa Mbeya, tutakuwa Arusha. Tunategemea kwenda kufanya mikutano mikubwa mikubwa ya dini, sio ya siasa, ya dini. Nimalize kwa dakika 5 na kusema kwamba wale wenzetu wenye matatizo ya maradhi yafuatayo. Kuna watu wanaumwa lakini maskini ya Mungu hawajui wajitibu vipi. Kuna mtu ameugua mpaka amekata tamaa ya maisha. Na kukata tamaa ya maisha, Mtume sallallahu Mungu, Uislamu umetukataza kwa ufupi. Mungu ametukataza msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Ni haramu. Kwa hiyo hata kama umeugua, Nabii Ayubu aliugua. Hakuna mtu aliyeugua kama Ayubu, lakini Ayubu hakukata tamaa. Ukisoma katika surati Swadi, Ayubu aliugua, siku anarudi kutoka, yuko na mke wake kujisaidia, Ayubu alibidi azungumze maneno haya. Nenda kaangalia katika surati Swadi. Alisema, Mola wangu, shetani amenitia uzia na kuomba yeye Mola wangu niepushie maradhi haya. Mungu akamwambia Ayubu, harakishe mguu wako hapo uliposimama, maji yatatoka. Kweli maji yakatoka. Mungu akamwambia kunywa Ayubu, Ayubu akanywa akapona. Sasa wewe hujui Mungu amekupangia nini kukuponesha wapi na lini. Inawezekana Mungu amekupanga uje uponee mikononi kwangu mimi Sheikh Mwaipopo. Wale watu wenye matatizo ya pressure, hii ni dawa ndugu zangu, ni dawa nzuri sana, imekuwa inakwenda kwa 100%. Watu wengi tumekuwa tukiwatumia na wanatuma shukrani, wanatushukuru kwa kuweza kufanikisha kupona ugonjwa wa pressure. Hii dawa inashusha pressure na inaongeza damu kwa asilimia kubwa. Kama mtu ana tatizo la pressure tupigie simu popote, tunakutumia kwa DHL. Tunayo mafuta haya. Wale watu wenye maradhi ya kishetani ya kijini, naomba nifafanue mafuta haya sio mafuta ya kula. Na watu wengi wananiambia Mwaipopo, mafuta unauzaje? Mimi siuzi mafuta, natoa mafuta kwa mtu mwenye matatizo ya kijini. Siwezi kukupa mafuta tu hayo ovyo ovyo ukadhuru watu kwa hapana. Haya mafuta ni zaituni original, sio olive oil. Unaweza ukainusa hata harufu yake.
Hivi hapa nilivyokaa nayo hapa, mchawi asogei. Hata awe mshiriki mchawi wa vipi asogei. Haya mafuta ni kiboko cha wachawi na washirikina. Haya hapa. Mafuta haya kwa mtu mwenye maradhi ya kijini ya kishetani. Ukiwa na maradhi ya kijini au kishetani utajijua tu, dalili zake ziko wazi. Kwanza ni kufanya mambo yako yote yanakuwa hayaendi kama unavyotaka, kuwa na mikosi, kuchukiwa na watu, maumivu makali ya kichwa, mtoto wa kike kutoa harufu mbaya sana sehemu za uke, kushindwa tendo la ndoa, mtoto wa kike kusikia maumivu makali sehemu za kike unapofanya tendo la ndoa, kuota ndoto za kutisha, ukipata pesa haikai, kuitafuta pesa inakuwa shida. Hizi ni dalili za mtu aliyefanyiwa ushirikina na uchawi, kwa sababu matatizo yote yanatupata kutokana na wachawi, ndio wanatuloga, tunashindwa kuperform. Mimi ninachofanya nakupa mafuta haya na baadhi ya dawa za miti kubatilisha ile sihiri na maumivu makali ya miguu. Wale wenye kisukari, dawa yetu iko hapa. Mtu mwenye sukari tutampatia, tunakwenda kurekebisha kongosho. Na mimi nataka niwaambie, Mtume amesema kila ugonjwa una dawa. Sasa wewe utabaki unapinga, unapinga, unapinga. Wewe pinga. Sisi hatudili na mpingaji, tunadili na mtu aliyemwamini Mungu. Na bahati nzuri hatupigi ramli wala hatuchanji chale. Na jambo lingine la mwisho, kuna watu wanashindwa kuperform tendo la ndoa. Wale mnaoshindwa kufanya tendo la ndoa kutokana na maradhi ya sukari, pressure, gauti au mliofanya masturbation kwenye ujana, ndugu zanguni, iko dawa nzuri inaitwa hakuna kulala. Wallahi bilahi. Au yule mtu akienda tu kwenye tendo la ndoa anawahi kufika. Ya nini ukeleke? Iko dawa nzuri ambayo haina madhara yoyote na sio Viagra. Nzuri nzuri, utaenjoy. Tunakutumia popote duniani ulipo. Kwa napenda niwafikishie kwa hilo. Angalia sana na ushirikina, acha ushirikina. Nenda kapate tiba isiyokuwa na ushirikina. Ndugu zangu, nafikiri mnaona speakers zinashikashika huko nje, maulidi watu wanafanya. Jiji limezizima kwa kumsalia mtume na kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaarabu huu nilionao, nimevaa nimependeza, kama sio Mtume Muhammad nisingejua mimi kuvaa kanzu hii. Na wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa imani na yakini na tofiki ya kujua kuwa Muhammad ni mtume. Mimi nilikuwa katika tope, katika ufu, nilikuwa nimekufa huku natembea. Nilikuwa ni mayiti huku natembea. Namshukuru Allah kunijalia mimi kujua Uislamu. Mwanzo nilikuwa naitwa Thomas Nestori Mwaipopo. Nilivyosilimu naitwa Saidi Nestori Mwaipopo. We baki tu huko, mimi sikulazimishi. We baki tu huko. Sisi tunatesa katika dini ya Mungu na kiyama inshallah biidhnillah Mungu atatukutanisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda kunywa supu. Tunakula kuku na bwana Mtume peponi. We baki tu uko na kiburi chako. Ukiambiwa bwana hii ndio dini, hii dini gani? Hii ya Mungu. Unauliza mimi dini gani? Mimi ndio nimeanzisha Uislamu. Mungu katika Qur'ani sura ya 3:19 anasema hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Sole, Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu dini hiyo kwake haitokubalika. Kesho akhera tuko miongoni mwenye hasara. Mimi nikaona kwa nini kesho akhera niwe na hasara? Nikaona wacha niupagamie Uislamu, na inshallah namuomba Mungu anijalie kwenda peponi mimi na Waislamu wote duniani, wake kwa waume, atuondoshee maradhi na mitihani anayotupa, atujalie Waislamu wote kuwa kitu kimoja, atujalie Waislamu wote tuwe na tamko moja na tufanye kazi ya Mungu kwa kupendana bila husuda na hasadi. Na kuna watu wamefanywa hasadi mbaya, wana maradhi yasiyotibika, wameshakula madawa. Wewe tupigie simu, wala usiwe na wasiwasi. Wallahi Mwenyezi Mungu ashindwi kukuponesha wewe insha Allah. Mimi niwashukuruni sana, mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.